Katika jiji la Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli amewashukuru Watanzania wote, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kulinda na kutetea rasilimali za taifa ili ziwanufaishe Watanzania wote. Rais Magufuli ametoa shukrani hizo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kutunuku vyeti kwa wajumbe wa kamati zilizofanya uchunguzi wa kiwango, aina na thamani ya madini katika makinikia na baadaye kufanya mazungumzo na kampuni ya Barrick Gold, kazi iliyokuwa ya kizalendo na ya hatari.
Pia kushukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama. Sikutoa vyeti kwenu, lakini najua mmefanya kazi kubwa sana. Mafanikio ya hii kazi yote kwa ujumla ni kwa sababu ya maarifa na utaalamu wenu na kutanguliza uzalendo. Kwanza kulinda usalama wa wale wote waliohusika. Hata sasa hivi yale makinikia yaliyoko bandarini bado yako mikononi mwenu, mnayalinda. Tunawashukuru sana. Lakini pia napenda kuwashukuru sana Watanzania kwa uvumilivu wao. Yako yaliyosemwa, na katika jambo kubwa kama hili ningeshangaa kama pangekosekana wa kusema, kwa sababu wapo waliokuwa wanalazimishwa kusema kwa sababu walipewa chochote. Kwa hiyo wasingeweza kunyamaza. Wale walikuwa wanayasemea matumbo yao hawawezi kuacha na wataendelea kusema. Wao kwao ni uzito wa fikira zao. Lakini Watanzania wengi waliunga mkono juhudi hizi, walisimama pamoja na serikali. Nawashukuru sana Watanzania kwa sababu wanajua ni kwa namna gani wamenyonywa kwa miaka yote. Lakini mbali na hao Watanzania, napenda pia niwashukuru sana hawa niliowakabidhi vyeti leo. Hawa ni Watanzania kweli. Walisacrifice maisha yao. Kazi hii ni mbaya. Kazi unapodili kumnyang'anya mtu mabilioni ya fedha ni mbaya. Mimi mwenyewe tu huku mtikisiko niliyokuwa naupata naujua mwenyewe, lakini nilisema mimi nimechaguliwa kwa ajili ya Watanzania. Lolote ninalolipitia, lolote ninalolipata, faida iwe kwa ajili ya Watanzania walionichagua kuwaongoza.
Miongoni mwa waliotunukiwa vyeti ni Spika wa Bunge Job Ndugai ambaye cheti chake kimepokelewa kwa niaba yake na mke wake Fatma Ndugai. Wakati wa hafla hiyo, Rais Magufuli pia amemteua Profesa Florens Luoga kuwa gavana mpya wa Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambaye atashika wadhifa huo baada ya gavana wa sasa Profesa Benno Ndulu kustaafu baadaye.